Kuna sehemu mbili Mtume Muhammad sallam alikuwa anaomba dua na hainui mkono, sio mahali pake, si katika sunna. Ya kwanza ni baada ya swala ya faradhi. Tumeshaswali swala ya faradhi hapa, kama ni salati al-maghrib, salati al-isha. Ukimwona mtu anainua mkono hivi baada ya swala ya faradhi, huyu hajaelewa sunna ni kitu gani, na hii ni khilafu na sunna. Mtume hajawahi kuinua mkono wala maswahaba ridwanullah alaihim. Unaleta dua zako na huku umekaa ulivyokaa. Na sehemu ya pili ni wakati khatibu yuko juu ya mimbar siku ya Ijumaa, anatoa khutba. Akimaliza khutba yake, katika khutba ya pili ataleta dua. Yeye mwenye kutoa dua ambaye ni khatibu hainui mkono, wala wale wanaosikiza waswaliji wanaosikiza khutba vile vile hawainui mkono. Kila mmoja anaitikia amin na amekaa vile alivyokaa, vile mmekaa hivi sasa hivi. Khatibu yuko juu ya mimbar na anatoa dua, wewe unaitikia amin, kila mtu kivyake, kila mtu kivyake, sauti inakutania juu ya hewa huko juu. Si kama wanaofanya baadhi ya watu wanaitikia amin jamai, maana yake amin kwa sauti moja, amin amin amin. Ile amin ni kila mtu kivyake, inakutana juu ya hewa kule.